Katika wanafiki. Hiyo ada amelipa temu ya mwisho, temu mbili za mwisho wakati Sasha anakaribia kumaliza shule OJs. Lakini Sasha OJs amesoma kwa kipindi zaidi ya miaka 3 na kila temu nilikuwa namlipia dola 498. Na amesoma pale zaidi ya miaka 3. Ameanza kulipa ada temu mbili na kama sio mbili hazikuzidi mbili. Umeona? Kwa hiyo alizitunza hizo risiti ili iko siku aje kuzirusha kwenye mitandao. Kama kweli yeye anamlipia mtoto ada, atoe risiti toka Sasha alipoanza mpaka alipomaliza na alipoanza shule mpya mpaka anapoanza. Na je, hizo temu mbili za ada alizozilipa ambazo ndo hizo risiti anazilingishia huko Instagram, atoe zingine za mwanzo iko siku aje kuzirusha kwenye mitandao. Kama kweli yeye anamlipia mtoto ada, atoe risiti toka Sasha alipoanza mpaka alipomaliza na alipoanza shule mpya mpaka anapoanza. Na je, hizo temu mbili za ada alizozilipa ambazo ndo hizo risiti anazilingishia huko Instagram, atoe zingine za mwanzo kama kweli zipo. Na je, ni ada peke yake ndo mtoto anatakiwa kula? Mtoto anatakiwa kula, mtoto anatakiwa kuvaa, mtoto anatakiwa aonane na babake. Na ni mnafiki kuhusu mimi kumkataza mtoto wangu. Siku zote mimi nalia, natamani amuone, yani mtu aonane na babake. Leo anasema mimi nimemkataza kumuona mtoto wake. Mnafiki mkubwa, ana haya, muongo, asiwadanganye Watanzania. Watanzania msikubali. Kama kweli yeye anataka kuprove, atoe siku ya kwanza risiti mtoto alipoanza shule mpaka alipomaliza, kama hizo risiti ziko. Yeye ametoa tu hizo mbili tu, muongo. Na hiyo status ya chini hapo nimeandika, yani kwa ujinga wako umekaa umefikiria, umeona nitoke vipi, ukaona hiyo ya risiti za mwaka 2017 ndio utoke nazo. Tena risiti zenyewe za mihula ya mwisho, za mihula miwili, huna hata haya wala hujui vibaya. Ina maana hizo risiti za mihula miwili ndo nini sasa? Yaani ndo nini dola 1000 katika dola zote ambazo mimi nimelipa toka mwanangu kaanza mpaka kamaliza. Ha, we baba, yani una haya wewe. Alafu na wewe Auntie Zubi, pambana na hali yako. Eti ukweli unakuweka free, unakuaga unakuepuga baba Sasha anapolipa ada. Unakuepugi baba Sasha anapolipa ada. Wewe pambana na wewe na hali yako kama na mimi ninavyopambana na hali yangu, na nyinyi wengine wote pambaneni na hali zenu kama ninavyopambana na hali yangu. Mwambieni atoe risiti hata za mwaka 2016 hata moja tu. Mihula ya mwisho nime struggle siku zote hizo. Tena ni ada tu, bado kuna usafiri, bado kuna kula shuleni, bado kuna kula nyumbani, bado kuna